إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa kazi alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kama alivyozitaja Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ni mubashiran wa nadhira, ni mtoaji bishara njema kwa wote wanaopita katika njia ya sawasawa, wa nadhira, pia ni muonyaji kwa wale wanaokwenda kinyume na anavyoongoza yeye. Ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika wakati wake kuna mambo ameyatabiri yakatokea. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipotokea mmoja miongoni mwa masahaba radhiyallahu anhum akaandika message, ujumbe, ili kuwapelekea watu wa Maka, kuwajulisha kwamba tuna mpango wa kuja huko kwa ajili ya vita ya kuikomboa Maka. Anawaandikia jamaa zake wanyonge ili watoke tu pale wajitenge, anajua hatari itakuwa kubwa. Hili amelifanya kwa siri kubwa. Akambebesha barua hii, meseji fupi, mmoja katika wanawake anarudi kule Maka, akamkabidhi awapelekee jamaa zake huyu Hatib ibn Abi Balta. Analifanya hili, hakuna anayeshuhudia zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamjulisha mtume wake linalofanywa na huyu sahaba, na wala sio mnafiki, bali ni miongoni mwa watu wa Badri.
aliyepata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini aliteleza. Allah anamjulisha nabii wake, na nabii baada ya kupewa habari hii kutoka kwa Allah Al-Alimul Khabir, anayejua mambo ambayo yako wazi, mwenye habari na kila unalonong'ona na kulificha, akawatuma masahaba haraka sana, akamwambia yeye Ali, ewe Zubair, ewe Miqdadi, nendeni mara moja sehemu fulani, mtamkuta mwanamke pale ana risala ameibeba, anaipeleka kule, itavuruga kule. Mpango tunaopanga wa kwenda kuuchukua msikiti wa Maka na kuuweka katika himaya ya tauhidi na kuondoa masanamu yote, usije kuingia doa. Haraka sana. Wakaenda hawa masahaba watatu mbio mbio, wakiwa wamepanda farasi mpaka ile ile sehemu aliyowatajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamkuta yule mwanamke, wakamwambia tupe barua, wewe una message umeibeba. Akakana, akasema sijabeba message, mnanisingizia. Akaja juu na yeye, nao akamjia juu kuliko yeye. Wakamwambia ukifanya masahara tutakuvua nguo zote, aliyetutuma sisi hadanganyi, hakuna heshima tena kwako wewe endapo utatufanyia ugumu hapa. Akajua hawa watu si mchezo, akafungua taratibu katika nywele zake hii, wakarudi nayo. Ninalokusudia katika hili, huyu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakurupuki, haongei ubabaishaji. In huwa illa wahayun yuha, hayo anayokwambieni ni wahai, anafunuliwa na Allah, anaambiwa na Allah. Ni mtume huyu huyu aliyemwangalia mjukue Hasan, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna bini hadha sayyidun, huyu mwanangu ana sharafu, mtoto wa Ali ibn Abi Talib, mtoto wa binti yake kwa upande mwingine Fatima. Walaalla Allah an yusliha bihi baina fi'ataini azimataini min almuslimina, katika Sahih Bukhari. Nataraji Allah atakuja kusuluhisha makundi mawili ya Waislamu yaliyozozana, yenye mgogoro mkubwa. Allah atakuja kusuluhisha kwa ulimi wa huyu mwana, kwa jitihada ya huyu mwana ambaye ni Al-Hasan. Huyu ni Hasan ibn Ali, mtoto wa binti wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ameongea maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake, akafariki. Akaja Abu Bakari, akaja ni kiongozi, akawa ni kiongozi katika umma wote wa Kiislamu. Hayajatokea, yamepita, muda umepita wake yeye. Akaja Omar, akawa ni kiongozi, muda wake ukapita, hayajaonekana. Akaja Osmani, ishara zikatokea katika kifo chake, vurugu zilizotokea hapo. Hasan aliyetabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwangalia na akasema, huyu nataraji atakuja kuwa ni msuluhishi wa makundi mawili kwa idhini ya Allah. Mgogoro uliowaka kipindi kile, hakuna aliyeweza, kila aliyejitahidi tuuzime, haikuwezekana mpaka alipouawa Ali. Hasan akapewa nafasi, akapewa bai'a ya kuchukua nafasi ya baba yake. Akawa hakuona maana yoyote watu kumwaga damu, watu kukaruzana, watu kuishi katika hali hii. Akafanya suluhu na mkataba wa kutengeneza amani na kuishi kwa uzuri baina ya Waislamu wote bila ya hizi hali.
Allah akatia taufiki. Mgogoro wote ambao ulikuwa watu hawajui tunauanzia wapi tunaumalizia wapi, kwa dakika chache tu biidhnillah ziliisha zote, mpaka Waislamu wakauita mwaka ule ni amul jamaa, mwaka ambao Waislamu wote waliungana wakawa ni kitu kimoja, baada ya kupita mgogoro ambao yalikuwa ni mawimbi ambayo ni makubwa mno. Hii ni kuonyesha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam si mkurupukaji. Anaongea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamuonyesha. Ndugu zangu katika imani, hii ni mifano kwa sisi leo tunaongea, tunaelezea ambayo yamekwisha pita na yametokea, yameonekana. Wakati anaongea Mtume sallallahu alayhi wasallam yalikuwa hayaonekani, lakini yakaja kuonekana kama alivyoongea yeye, na ni mengi yaliyopita huko nyuma tayari. Ndugu zangu katika imani, leo sisi tunaoishi wakati huu kuna mazito kweli, wallahi kuna mazito mno yanayotusubiri, ambayo yeye pia huyu huyu ameyataja yatakuja kutokea mwishoni kabisa mwa dunia. Balaa kubwa lililotahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ad-Dajjal, Masihi ad-Dajjal. Masihi ad-Dajjal yeye Mtume amemtaja atakuja kutokea huko mwishoni kabisa. Wakati huo dunia inahesabiwa kipindi kidogo sana. Allah kufuta kitu kinachoitwa dunia iwe hakipo tena, bali ni akhera basi. Kabla ya kufika hali hizo, kuna huyu kiumbe mbaya, kiumbe balaa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Abi Daud, Sunan Abi Daud, anasema innahu lam yakun nabiyyun qabli, hakuna nabii yoyote kabla yangu, illa waqad andhara ummatahu, isipokuwa ameuonya, ameutahadharisha umma wake, min ad-dajjal al-kadhab al-awar, kutokana na huyu Dajjal muongo, tena jicho moja hana, maumbile yake mfupi, kibonge kilichokomaa kisawasawa, akitembea ni kama vile amefanyiwa khitani, anatanua miguu. Jikorofi duniani linakuja kutokea hilo. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man sami'a min ad-dajjal, hakika mtu atakayesikia Masihi Dajjali tuliyekuwa tunamsikia sikia, twaambiwa ametokea, yupo duniani sasa. Mtume anasema atakayesikia habari zake, falyanaa anhu, ajiweke mbali naye, asimsogelee kabisa, asimsogelee. Ni hatari ya dunia tangu Allah kaiumba dunia. Na leo watu wapenda kukimbilia vitu vya ajabu, watu wapenda kukimbilia vitu vya ajabu ajabu, lakini kama unamuelewa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakwambia ukisikia katokea, tafuta kwa kuelekea, jiweke mbali naye. Anasema inna ar-rajula la ya'tihi wa huwa yahsibu annahu mu'minun, mtu anaweza kumwendea Masihi Dajjal asema ngoja nikayaone mwenyewe, akijiaminisha kwamba yeye ana imani. Fayattabi'uhu, tahamaki anashtukia, anamfuata Masihi Dajjal, anakuwa yeye ni miongoni mwa wafuasi wa Dajjal. Mimma yab'athu min ash-shubuhat, kulingana na shubha mbaya anazozifanya Masihi Dajjal.
Kipindi hiki leo tunaishi wakati ambao ni wakati mbaya sana, ni wakati unaonukia nukia kutokea vitu kama hivi, na leo watu wamelewa na dunia yao. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahih Muslim akasema, in yakhruj wa ana fikum, lau kama Masihi Dajjal angetoka hali ya kuwa mimi niko pamoja nanyi, sijaondoka duniani, fa ana hajijuhu dunakum, mimi ningetosha, nyinyi mngekaa kando nikapambana naye mimi. Wa in yakhruj walastu fikum, lakini kama atatokea mimi sipo, famruun hajiju nafsihi, kila mmoja ataitetea nafsi yake mwenyewe, kila mmoja ataangalia namna gani ya kujikinga na kujihami na shari za huyu kiumbe, kila mmoja ataangalia mwenyewe, mimi tena hapo sipo. Na hii ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwake hawezi kumsaidia aliye hai. Hakuna namna ya kufanya kwamba ewe rasuli, ewe rasuli, tuomba tusaidie hili. Mtume anakataa, hatoweza kumsaidia yoyote dhidi ya fitna hii ambayo kila nabii ametahadharisha kwamba ni fitna mbaya, ni mbaya, ni mbaya kuliko maelezo. Kama ni wakati wa kwamba mtume anataka kumsaidia mfuasi wake, ilikuwa atunze uwezekano wa kusaidia ili amsaidie dhidi ya huyu kiumbe, lakini baada ya kufa kwake tena uwezekano huo hapo tena. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kama ilivyo katika Sahih Muslim, fayati alqauma fayad'uhum, atawajia watu Masihi Dajjal akawaambia kwamba yeye ndiyo Mungu. Kama mnasikia kuna Mungu ndiyo mimi. Kiumbe cha ajabu kilichotisha tisha, kimekomaa, ukikitazama huelewi elewi, kinatangaza mambo mazito kama hayo. Fayuminuna bihi, na kuna watu watamwamini kabisa kwamba huyu ndo mwenyewe Mungu. Fayaamuru samaa fatumtiru, anaamrisha, si mnaona juu hakuna wingu wala chembe, anatoa amri, nataka mvua umwage kuliko maelezo. Mvua inanyesha, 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 inanyesha kama anavyoiamrisha. Watu wameduaa, jua lilikuwa kali dakika chache zilizopita, pana mwaga mvua haina maelezo. Wal ard, na anaipa amri sasa ardhi, mvua simama, mvua imeacha. Ardhi nataka uoteshe hapa sasa hivi mtende, na watu sasa hivi wale tende zako sasa hivi. Pananyanyuka mtende, pananyanyuka mtikiti, pananyanyuka mapera, pananyanyuka mapea na matunda unayotaka yale ule. Mche, mmea, mti, maua tayari haya hapa. Watu wanakula matunda kwa amri yake. Dakika chache tu Masihi Dajjal, watu wanaangalia mambo haya, wamechanganyikiwa. Anajinadi, mimi ndiyo Mungu. Ukisikia Mungu ndio mimi, unataka nini? Thumma ya'ti alqauma, anawaendea watu, fayad'uhum, anawaambia ndiyo mimi Mungu wenu, mimi ndiye muabudiwa wenu. Fayarudduna alayhi qawlahu, wanamwambia we muongo. Hao ndo wale ambao wana athari, wanamwambia wewe ni muongo, wewe huna lolote. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayansarifu anhum, anaondoka. Mmenikataa, anaondoka. Fayusbihuna mumhilina, tahamaki, akiondoka amewakasirikia, wamebaki hivi hivi. Laisa biaidihim shay'un min amwalihim, mali zote walizokuwa wanazimiliki hazipo tena, hawana senti tano.
Mali zao, kama mtu alikuwa amejaza mimali kwenye godauni yake au magodauni yake, aenda kuangalia jenereta halikuti, hakuti kitu kile wala kile, amebaki amesimama ameduaa. Fitna mbaya hii, ni fitna mbaya. Wengine watakaposikia bwana yule kawaambia wale kwamba mimi ndio mimi, wakamkatalia, akaondoka na hawana mali tena, zilikoenda hawajui. Hapo ndipo watu wanapojipanga nyuma ya safu yake, kwamba na mimi nishakuamini, ndio wewe na wewe, kwa sababu fitna ya mali kama tunavyoijua. Mlango huu utawaingiza watu pabaya. Allah tukinge na shari zake ya Rabbi. Huyu ndiye Masihi Dajjali. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayamuru bil khariba, mahali ardhi imetoka, imeharibika haribika, haina hili wala lile, anaiamrisha toa hazina zako, nataka umwage midhahabu hapa. Midhahabu inamwagika, madini unayotaka yamemwagika mwagika tu. Utajiri huo, na watu kwenye utajiri ndiko walikofilisikia kiimani. Mimi mnaniamini? Wasema hapana, wewe ni muongo. Anasema thumma yad'u rajulan shaban, rajulan mumtali'an shababa, anamwita we kijana, njoo hapa, aliyejaa ujana kisawasawa. Ukimwangalia ni kijana leo ana lugha sema bouncer kisawasawa, anambia njoo. Fayadribuhu bisayf, achukua panga lake amkata mara moja. Fayaqta'uhu jazlatain, agawika yule huku na huko, kipande chaenda huko, kipande chaenda huko. Thumma yad'uhu, kisha anamwambia njoo, nimekukata lakini nataka unyanyuke uje hapa sasa hivi. Fayuqbilu wa yatahallalu wajhuhu wa yadhhaku, anakuja mbio mbio, anafurahi na anacheka. Mmeniamini kwamba ndio mimi au mnataka nini? La ilaha illa Allah. Fitna yake ni mbaya, tunayoyataji ni machache kuliko hali ya Masihi Dajjal. Allah atukinge na shari zake, atulindie imani zetu mpaka siku ya kukutana naye. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha namna ya kujikinga na shari zake, bali kufa kabla ya Masihi Dajjali biidhnillah na kwa msaada wa Allah ikawa ni kheri sana kuliko kukutana naye, kwa sababu onyo la Mtume ni kwamba ukisikia katokea usimkimbilie. Na masahaba walimuuliza ma lubthuhu, atakaa kwa muda gani katika ardhi? Akawajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, 40 yauman, atakaa kwa muda wa siku 40. Atakaa kwa muda wa siku 40. Yaumun kasanatin, siku moja katika siku hizi 40 ni kama mwaka mzima. Wa yaumun kashaharin, na siku nyingine ni kama mwezi mzima. Yupo duniani anafanya vurugu zake. Wa yaumun kajumaa, na siku moja inayofuatia ya tatu yake ni kama wiki moja. Katika siku 40 unazitoa hizi siku tatu zenye urefu tofauti tofauti, huku zinabaki siku 37. Wasairul ayami ka ayamikum, siku zilizobaki 37 hizi ni kama mnavyozihesabu siku zenu za kawaida hizi. Ukijumlisha muda wote siku tatu zile ambazo zimetengeneza mwaka mmoja na mwezi mmoja na wiki moja, na huku kuna siku 30 na siku 7, una mwaka mmoja na miezi miwili na wiki mbili za kukaa kwake duniani. Atavuruga sana. La ilaha illa Allah. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam atakavyoteketea, atakavyoangamia Masihi Dajjali. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa bainama huwa kadhalika, wakati yupo katika hali hiyo ya kukoroga na kuvuruga na kuharibu, ba'atha Allahu al-Masiha ibna Maryam, atamleta Allah Masihi mwana wa Maryam. Huyu ni Nabii Isa alayhi salam, analetwa na Allah wakati Masihi Dajjali kavuruga pakubwa dunia. Allah anamleta kwa ajili ya kusaidia ulimwengu. Waislamu wote tunaamini na wala mtu asiwe na mashaka kuhusiana na kwamba Isa mwana wa Maryam atashuka duniani, ataletwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo thabit, na kutilia shaka ni kumtilia shaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo pia ni kuitilia shaka Qur'an iliyosema wa innahu la ilmun lisaa. Isa mwana wa Maryam ni alama ya kwamba kiyama kimekaribia, atashuka wakati Masihi Dajjali anakoroga huko, anashuka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, la yanzilanna alaykum ibnu Maryama, atateremka kwenu mwana wa Maryam, hakaman muqsitan, akiwa ni mwenye kuhukumu mwadilifu kabisa. Wayaksiru saliba, atauvunja msalaba hautambui. Wayaktulu lkhinzira, na ataharamisha na hatimaye kuua nguruwe, hawatambui. Hivi ndivyo anavyotuambia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anashuka Masihi Isa mwana wa Maryam wakati Masihi Dajjali akikoroga. Masihi kwa upande wa Dajjali ameitwa Masihi kwa sababu jicho moja hana, limefutwa, halina, hana. Na Masihi kwa upande wa Isa mwana wa Maryam kuna maana nyingi, lakini miongoni mwa hizo ni kwamba alikuwa akiwafuta wale ambao wenye matatizo wanapona kwa idhnillah, kwa idhni ya Allah. Anateremka, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayanzilu inda almanarati albayda, atateremkia kwenye mnara mweupe pale sharqi ya Dimashq, upande wa mashariki wa pale Damascus. Tunafahamu leo Syria, ambako leo kumeingia vurugu tunazifahamu. Na Mtume ametaja kiyama kitafika wakati watu wapo katika haraji, mauaji ambayo wala hawajui watamalizia lini mauaji hayo. Yameshaanza huko. Usishangae kutokea mambo kama haya makubwa. Dalili zile ndogo ndogo nyingi zimetokea duniani. Anasema baina maharudataini, anashuka akiwa amevaa nguo moja ya juu na ya chini, amejifunga ya juu, amejitanda, na ya chini nguo za rangi ya manjano manjano fulani. Anashuka wadi'an kaffaihi ala ajnihati malakaini, akiwa ameweka mikono yake mwana wa Maryam, Isa mwana wa Maryam, juu ya mbawa mbili, juu ya mbawa za malaika wawili. Huku kuna malaika na huku kuna malaika, ametanua mikono yake. Anashushwa mwana wa Maryam. Anafika wakati wa swala. Baada ya kuswaliwa swala, Masihi Dajjali yupo kwa nje, anawasubiri hapa watoke, tunaye hawavuruge. Kumbe Isa mwana wa Maryam ashashuka. Kitendo cha kutoka ndani ya msikiti Isa mwana wa Maryam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yudrikuhu bibabi Luddin, kutoka tu Masihi anakimbia, lakini haendi kokote, anayeyuka, nguvu hana, anamkuta katika Babi Luddi, sehemu inayoelekea elekea upande wa Palestina. Anamkamata, fayaktuluhu, anamuua. Hapo ndio mwisho wa Masihi Dajjal. Allah analeta sasa, hiki ni kipindi cha kukaa mwana wa Maryam Kipindi ambacho atakaa na kuleta mengine atakayoyaleta ambayo mtaweza kuyasikia mashekhe inshallah wakiyazungumzia. Akatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man hafidha 10 ayatin fi awwalil kahf suratil kahfi usma min ad-dajjal, atakayehifadhi aya 10, atakayehifadhi aya 10 mwanzoni mwa suratil kahfi, Allah atamkinga na shari zake huyu. Na hii ndio ambayo Qur'ani watu wameitupa leo. Qur'ani ni tiba, ni kinga, dawa na suluhishi ya mambo mengi sana. Aya 10 za mwanzo ni dawa ya kukukinga na shari zake, au aya 10 za mwisho ukizisoma katika sura hiyo hiyo Al-Kahfi ni dawa ya kukukinga Allah na shari zake. Allah atukinge na shari zake na atuongoze katika imani ambayo itatufaa kukutana naye hali ya kuwa sisi tumehifadhika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumehifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atusamehe yale tuliyokosea na atukutanishe na wema waliotutangulia kwa matendo, aqida na manhaji kwa ujumla. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.